Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, leo nimeona kwamba nikusomeni hadithi moja ambayo inapatikana kwenye kitabu hichi cha Fiqh Sunna, hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mafunzo ambayo yanapatikana katika huu mwezi mtukufu wa Shaabani na pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hadithi anasema, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu akthara min Shaaban, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban. Qalat Aisha, Bibi Aisha akasema, ma raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahran qattu illa shahri Ramadhan. Bibi Aisha anasema sikuwahi kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha kufunga mwezi mzima mfululizo isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tu peke yake ndio Mtume alikuwa akifululiza kufunga mwezi mzima mfululizo, hakufunga miezi mingine. Wama raaituhu fi shahrin akthara min siyamihi fi Shaabani, na anasema sikuwahi kumuona Mtume akikithirisha zaidi kufunga isipokuwa alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Shaabani. Ina maana mwezi wa Shaabani ndio Mtume alikuwa akikithirisha kufunga zaidi, lakini katika mwezi alikuwa akifunga mwezi mzima alikuwa akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii kaipokea al-Imam Bukhari na al-Imamu Muslim. Lakini hadithi ya pili, wa an Usama ibn Zaidi radhiyallahu ta'ala anhuma qala, Usama ibn Zaidi alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lam araka an tasuma min ash-shahri min ash-shuhuri, sijawahi kukuona ukifunga mwezi miongoni mwa miezi. Sikuwahi kuona ukifunga mwezi mzima, sikuwahi kuona. Ma tasuma min Shaabani, isipokuwa ulikuwa ukikithirisha kufunga mwezi wa Shaabani. Sijawahi kukuona miezi yote mingine ukifunga mwezi mzima, isipokuwa nilikuona mwezi wa Shaabani ndio unakithirisha kufunga. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akamjibu huyu sahaba kwa kumwambia, dhalika shahrun, mwezi huo, yughaffalu an-nasu anhu baina Rajab wa Shaabani, watu baina Rajab wa Ramadhani, watu wengi wanaghafilika nao huo mwezi wa Shaabani, baina Rajab mpaka Ramadhani, katikati hapa. Dhalika shahru yughaffalu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhani, huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika sana kufunga baina Rajab mpaka Ramadhani. Na Mtume akasema, wa huwa shahrun, huo mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'mali ila rabbil alamin, amali zako zote ulizozifanya kwa muda wa mwaka mzima basi zinanyanyuliwa zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu an yarfa amali wa ana saim, na mimi Mtume napenda kufunga mwezi wa Shaabani kwa sababu amali zangu zipate kwenda kwa Allah hali ya kuwa nimefunga. Nikifunga na amali zangu zikienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo Mwenyezi Mungu atazikubali kwa wepesi zaidi amali zangu. Na ndio maana tunafunga mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi mtukufu wa Shaabani. Usiache kufuatilia darasa hizi, Mwenyezi Mungu atakujalia khairi inshallah. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayoituma uipate. Mwezi wa Shaabani ukifunga utapata fadhila hizo na matendo yako yote Allah ya mwaka mzima atayakubali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.